Baada ya sekeseke ambalo limekuwa likiendelea sasa hivi Nigeria na sehemu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, Instagram pale, Twitter, watu wakizungumza kuhusiana na hiyo issue ya Diamondplatnumz kuonekana kwamba ana copy some melodies all the way kutoka Nigeria. Sasa Alikiba hakuwa nyuma naye katika kulizungumzia hili swala. Sio, unaelewa kwamba sasa hivi kumekuwa vile vita baridi ambavyo vinaendelea kati ya Diamondplatnumz pamoja na Alikiba. Alikiba sasa kutokana na hili jambo ambalo sasa hivi linamtafuna Diamond, naye ameingilia kati na kuwa upande wa Nigeria. Sijui unanielewa. Sasa Alikiba kupitia akaunti yake ya Twitter kule alitweet na kuandika hivi: tunadhalilisha muziki wa Tanzania kwa kufanya plagiarism. Umizeni vichwa vijana, sampling it's okay but plagiarism no. Sijui unanielewa. Akawa anasema kwamba wasanii wa Kitanzania hapa obviously anamulika Diamond kwamba anadhalilisha mziki wa Kitanzania kwa kufanya plagiarism. Plagiarism ni kukopi material ya mtu, kukopi kazi ya mtu bila ruhusa yake na kujimilikisha kufanya kama ni ya kwako. Hiyo ndo maana ya plagiarism. Sasa akasema umizeni vichwa, kufanya sampling it's okay but plagiarism no. Sampling ambaye anaizungumzia hapa Alikiba ni kwamba pale una copy material ya mtu and then unakuwa unamlipa yule mtu kwa kutumia kionjo chake au melodi yake katika nyimbo yako. So anasema hii kufanya hii sampling it's okay, lakini plagiarism hapana. Sijui unanielewa? So hiko ndo kitu ambacho alichokiandika Alikiba, ikiwa straight ametupa dongo hili kwa mtu mzima Diamondplatnumz. Sasa bana, baada ya Alikiba kuandika hicho alichokiandika, Mange Kimambi tunamfahamu kwamba jambo kama hili haliwezi kulinyamazia, yani haliwezi kupita kabisa bila yeye kutia neno lolote. Sasa kupitia katika page ya Mange Kimambi, naye alikuja akaposti zile nyimbo ambazo of course nilikuorodheshea hapo before, ambazo wa Nigeria wanasema kwamba Diamond amekopi kutoka kwao. Alikuja akaandika hiki, akaandika wa Nigeria wametengeneza list ya nyimbo ambazo Diamond amewaibia. Kasomeni comments za wa Nigeria kwenye hiyo post mpaka mtu unaona aibu kuwa Mtanzania. Akasema Jux, naamini haikuwa idea yako kuiba Enjoy kwa wa Nigeria. I'm sure Dai ndo kakuingiza chaka. By the way, kuna siku mwanamuziki wa Nigeria atamsue Diamond, nao wanampotezea cause nyimbo zake za wizi haziwapunguzii kitu kwenye marketing yao, ila kuna siku ataingia chekike, atafikishwa mpaka mahakamani na kulipishwa mabilioni huko. Tuko hapa. Akawa amemtag Alikiba, endelea kutunza brand yako na heshima yako while pain game is under defeated. Wanataka kushindana na wewe mpaka wanaiba kazi za watu. Aibu. Sasa wanafananishaje kazi za wizi na kazi ya mtu? Kaa chini kuumiza kichwa. Unafananishaje Enjoy na sumu wakati Enjoy ni sumu kwenye sheria ya hati miliki? Akasema kinachonichekesha ni jinsi wanavyojitutumia na hiyo Enjoy huku wameiba kazi za watu, huyo dogo sio mzima. Hiyo ni kuiba by nyimbo ya wa Nigeria. Ni moja kati ya sababu ya Diamond hayupo tena kwenye International Award. Hawezi kuwa nominated nyimbo ambaye imeibwa kama ni Enjoy, ataishia kidimbwi na kitambaa cheupe. Hawezi kuchaguliwa popote sababu issue ya hati miliki. Umenielewa? So hiki ndio kitu ambacho mtu mzima Mange Kimambi amekiandika juu kwa hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na Diamondplatnumz. Sijui unanielewa. Sasa nikisoma comments kati ya watu waliokuja kucomment hapa katika page ya Mange Kimambi, huyu alikisema to be honestly copy and paste. Huyu mwingine anasema sisi mashabiki zake tunapenda, kama na emoji ya kucheka. Akasema hii inaashiria kwamba wanamjua na wanamuogopa Simba wetu, angalau wanaijua Tanzania kupitia Diamond, wala hilo halituumizi. Akasema ila kweli Diamond star, yani nyimbo imekaa namba 1 on trending, wanasema kuwa nyimbo sio ya kwake, ya Jux, ila kwenye copy Anataja Diamond sio Jux, bora ni enjoy tu. Huyu anamsifia Diamond. Mwingine akasema kama anaiba na zinakuwa ni ngoma kali, jamani aendelee tu na moyo wake huo wa kuiba, maana so poa, tuna enjoy kweli kweli, sijui unanielewa. So hizo ni moja pia kati ya comments za mashabiki wengine wakimpongeza Diamond kama anaiba and then kitu kinafanywa kizuri, then why not? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments kuhusiana na hiki kitu ambacho Alikiba alichokizungumza, pia na Mange Kimambi alichokizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz. Which side are you? Uko side gani kati ya Diamond Platnumz au wa Nigeria? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz, lakini hii ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.